Hey, vipi watu wangu, leo hii tuko mtaa mmoja kule Mautuma na this time round tumepatana na mjemu fulani ambaye anasema kwamba ni die hard wa governor Fernandes Barasa, ama ukipenda gavana wa Kakamega. Tumeona masuala katika mtandao ya kwamba kuna MCA mmoja kutoka kule Chekalini ambaye alikuwa akimpiga mawe sana akisema ya kwamba mheshimiwa gavana hafanyi kazi, ya kwamba mheshimiwa gavana anajenga ECD na miaka 3.
Are very supportive. Hata Mheshimiwa Bokanda Uverana. The problem in this county is the governor. It's not even the MCA, it's not even any other person. Hata our ward administrators, babakata mafura because you know they are part of that government. Otherwise, they are also feeling the negative effects of that government. Kwa hivyo mtumie kura yenu kwa njia mzuri. Khupira kura mundu wo mukhono murambi atie ne tsisendi tsyenyu.
Inawezekana kweli? So this time round nataka clarification kutoka kwake na tuambie kwamba yeye anaonaje serikali ambayo ni Mheshimiwa Fernandes Barasa ama ukipenda gavana mkuu wa Kakamega ambaye anajiita FCPA au vipi? Hali vipi?
Mzuri sana.
Tunaona kwamba umejitokeza, umesema ya kwamba wewe ndio mtetezi wa wanyonge huku Kakamega, Mautuma, eh?
Mautuma.
Mautuma. So hii masuala ambayo tumeona kwa mitandao ya mheshimiwa wa Chekalini, bwana Kwoma Titus akisema ya kwamba gavana wa Kakamega hafanyi kazi, gavana wa Kakamega anajenga ECD na miaka 2, inawezekana aje? Wewe unaonaje katika haya masuala?
Hii maswala ya MCA kutoka Chekalini ambaye anaitwa Kwoma. Huyo MCA yeye kila mahali anashutumu gavana kwamba gavana hafanyi kazi, na kulingana na kazi ya serikali, gavana ambaye alitangulia Mr. Oparanya aliwacha madeni mingi sana, na uwezo wacha zile miradi ambazo ziko installed wache uanze sako afresh. Ilibidi gavana wa Kakamega, His Excellency the Governor Fernandes Barasa, mpaka amalizie miradi na kulipa madeni ndio afanya kazi ingine. So kwa hii miaka 5 gavana wa Kakamega anapambana na madeni kulipa yale ambayo Oparanya aliwacha. Baada hiyo mtaona kazi ya gavana Fernandes Barasa ni mchapakazi.
Oh, so unasema kwamba Mheshimiwa Fernandes Barasa kile ambacho anachofanya ni kuhakikisha kwamba madeni na zile miradi ambazo zilikuwa zimeanzishwa pale awali zinakamilika kwanza, ndio iwe fresh, ndio kwamba aanzishe sasa miradi zingine mwanzo. Unasema ya kwamba yeye ni accountant ambaye anakuwa accountant kwa kile kitu ambacho kinafanyika, so inamaanisha kwamba yeye atahakikisha kwamba miradi yote kwanza imekamilika, ndio anaanzisha miradi ingine.
Ya hiyo ndio kama MCA hawa wanakaa kwa county assembly wanajua hii masuala yote kwamba mpaka madeni ambayo His Excellency mwenye alikuwa governor Oparanya aliwacha, huyu alipe zote zikwishe, ndio utaona kazi inatembea sawa sawa.
Yes.
Lakini MCA anajua hilo jukumu, lakini akifika kwa ground ndio huyo anakimbia Chevaywa wote ambaye si yake, anakimbia Lwandeti wote ambaye si yake, lakini anaongelea tu gavana, yeye aseme kazi yake iko namna gani. Ukienda maneno ya madawa hospitalini, gavana amejaribu, anafanya bidii, watu yake health yuko mbele, ndio watu yake, watu wakiwa wazima, wakiwa na afya, utalinda wewe watu kwa usawasawa.
Fresh sana, asante sana. Ulisahau kujitambulisha kwa majina, unaitwaje kwa majina yako halisi unaitwa?
Mimi naitwa Dishon Were, mkazi wa Mautuma katika kaunti ya Kakamega.
Anasema kwamba yeye ndio mtetezi wa wana Mautuma na yeye ndio ama ukipenda kwa lugha ya haya ya upaparazi inaitwa kwamba chawa wa governor au vipi? So usisahau kufuata pia kutufollow katika social media Paparazzi News kila mahali pale YouTube, Facebook na X Space pia, na itakuwa ni fresh. Nitakuwa naleta uhondo kila mahali, nitakuwa ni poa sana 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 kwa kutazama na keep following us my people. Love you.